Wakazi wanaoishi karibu na hospitali ya Meru Level 5 wamejitokeza hii leo na kulalamikia uvundo unaotoka kwenye mochari ya hospitali hiyo. Hali hii imesababishwa na mochari ya majokofu, kumradhi, ya mochari hiyo kuharibika, mbali na kudaiwa miili inayohifadhiwa katika mochari hiyo ni mingi mno ikilinganishwa na uwezo unaohitajika wa kuhifadhi miili hiyo. Lofty Matambo na maelezo zaidi.
Jamaa na marafiki wamefika katika hospitali ya Meru Level 5 kuichukua miili ya wapendwa wao ili kuipa heshima ya mwisho kama ilivyo ada. Ila huenda simanzi yao ikaongezeka hata zaidi kutokana na uvundo unaodaiwa kuzagaa katika mazingira ya hospitali hii.
Harufu inatukutaga mpaka kwa nyumba na mainzi. Kwanza wakati ile wanazika hawa wanafanya disposal, hatukaagi area hii, tunatafuta pahali ya kwenda kukaa, ni harufu.
Wakati ya zamani, wakati yangu kulikuwa kuna fridge. Kwa saa hii hakuna fridge. Saa hii mili zinawekwa tu madawa tu.
Kulingana na Suleiman Mohamed aliyekuwa mfanyikazi wa hifadhi hii ya maiti, anasema kuwa chumba hiki kina uwezo wa kuhifadhi maiti 20 kwa wakati mmoja, ila kwa sasa miili iliyoko hapa inadaiwa kuongezeka hadi kufikia 160. Jokofu la kuzizimisha miili ili isiharibike ladaiwa kuharibika kitambo, ila usimamizi wa Meru Level 5 unajitia hamnazo na kubania matumizi na gharama ya ukarabati. Hata hivyo, gavana wa Meru Peter Munya anadai kuweka mikakati ya kuirekebisha hali hiyo mbaya iliyochangiwa na kutowajibika miongoni mwa maafisa husika.
Ile mochari tunaitengeneza vizuri, kuongeza fridges ndio iwe mochari ya kisasa ambayo inahudumia miili. Msiende huko unaanza kushika pua yako.
Lofty Matambo, KTN Leo.